Kuwapongeza sana wafanyakazi wa maabara kwa ajili ya tija ambayo inaendelea kutolewa na ambayo sasa imethibitishwa bila mashaka kwamba itakuwa hapa. Kwa lugha nyingine, maabara yetu sasa inapofanya vipimo katika yale maeneo yaliyopata hii ithibati, vipimo vyake vinaweza vikalinganishwa na maabara nyingine yoyote katika dunia. Na napenda kuwapongeza sana kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Kama kazi ilianza mwaka 2021, ithibati inakuja kupatikana mwaka 2024, hiyo ni sawasawa na mwanafunzi ambaye yuko katika anasomea shahada ya kwanza pale Mlimani, zile kozi za miaka mitatu. Kwa hiyo hii napenda kuwapongeza sana. Swala la ithibati ni la muhimu sana katika shughuli tunazozifanya za uchunguzi kwa sababu mbalimbali. Lakini ya kwanza, inaweka mizania sawa kwa majibu yanayotumiwa na madaktari kwa ajili ya kufikia maamuzi ya kujua wagonjwa wanaumwa nini, halafu na kutoa tiba, halafu na kufuatilia kama tiba iliyokuwa imetolewa ilikuwa ni mwafaka kwa ugonjwa yule mgonjwa aliyokuwa amegundulika kwamba ako nao. Katika nchi yetu serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana upande wa mashine, lakini vile vile na rasilimali watu. Lengo ni kukidhi mahitaji ya wagonjwa wanaotoka hapa nchini, lakini vile vile na wenzetu kutoka katika nchi mbalimbali ambao wametambua nafasi pekee taasisi ya mifupa pamoja na mfumo wa ubongo wa mishipa ya fahamu ambayo inafanyika hapa kwenye taasisi yetu. Kwa ile tiba utalii sasa itakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu mtu anayekuja katika taasisi hii atakuwa anatambua kwamba vipimo ambavyo vinafanyika hapa majibu yake yatakuwa sawasawa na vipimo mahali pengine popote duniani. Kwa hiyo atakuwa akiambiwa unaumwa ugonjwa fulani, atakuwa na hakika kwamba ule ugonjwa ndio unaomsumbua, sio mawazo ya daktari anayefikiria. Lakini majibu yenye uhakika sio tu yatamsaidia daktari kugundua nini kinasumbua mgonjwa, hata dawa zitakazotolewa zitakwenda moja kwa moja kwa shida ambayo imepatikana. Katika siku za karibuni kumekuwa na kampeni mbalimbali za kuzuia tabia sugu ya vimelea hii ambavyo inaweza ikapatikana wakati mtu anapewa dawa kwa kukisia. Hii sasa tunaiondoa kabisa katika taasisi yetu, ambao wagonjwa hapa watakuwa wanapewa dawa kwa uhakika kutokana na yale ambayo yatakuwa ameyapitia. Sasa sisi sio kisiwa cha taasisi, sisi ni mojawapo kati ya taasisi nyingi duniani ambazo zinafanya kazi ya kutibu wagonjwa maalum. Kwa kuwa na maabara yenye ithibati, ushirikiano wetu na taasisi nyingine za kimataifa utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa sasa na uhakika hata tunapobadilishana mawazo au kuchapisha matokeo ya tafiti zetu au kutetea msimamo wa taasisi katika afua mbalimbali za kutibu wagonjwa utakuwa umekamilika. Tukijumlisha hizi sababu nne, utagundua kwamba taasisi yetu sasa itakuwa imejiweka vizuri kupokea wagonjwa wengi zaidi. Na kama watakuja wagonjwa wengi zaidi, matokeo ya tiba yetu yatakuwa ni ya uhakika, wataondoka hapa akiwa na afya bora kuliko walipokuja. Hii ni nguvu kazi ya uzalishaji katika nchi yetu. Tutakuwa tunachangia hii katika hizi shughuli za uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kazi hii sio ndogo, kazi hii ni ya muhimu, na kwa kazi ambayo imefanyika na wenzetu wa maabara tunapenda kuwapongeza kwa mara nyingine tena, lakini vile vile kutoa rai sasa kwa watu wanaopenda kutumia huduma za taasisi hii waje wakiwa na uhakika kwamba majibu yatakayotolewa hapa yatakuwa ni ya uhakika. Kwamba haya vile vile ni matokeo ya jitihada kubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inafanya kuhakikisha kwamba Watanzania wote waweze kupata tiba sahihi ya viwango vya kimataifa hapa hapa Tanzania. Na kama sera ya afya inavyozungumza, tiba bora ndio afua pekee itakayotupatia jamii yenye afya itakayochagiza maendeleo ya nchi yetu katika Njia mbalimbali za kuboresha uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo pamoja na Wizara ya Afya, pamoja na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais, hii ni furaha kwetu sisi wote, taasisi, lakini vile vile na nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini kazi hii ambayo imefanyika haitakomea hapa, itaendelea na katika yale maeneo machache ambayo bado hayajapata ithibati, ili labda katika mwaka mmoja au miwili, nikitegemea kwamba tutakuwa tuna upgrade kwenye efforts ambazo zipo tayari, tutakuwa tumepata hiyo accreditation itakayotusaidia sasa tuwe na fully fledged lab services ambazo zitakidhi matakwa ya kimataifa.
Taasisi yetu ya MOI ilianzishwa mwaka wa 1996 na kwa kipindi chote hicho tulikuwa hatuna itibati kwa upande wa maabara, lakini pia hata hospitali kwa ujumla. Lakini mwaka wa 2021 tulianza mchakato wa hali na mali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kimataifa ya kuwa na itibati ya kimataifa kama miongozo ya wizara inavyodai, lakini pia taasisi yetu pia iko katika kutamani vitu vya kimataifa vifanyike, na ili kufikia utalii tiba pia ikaonekana ni jambo la msingi na ni la muhimu kufanyika kwa ajili ya kwenda kasi na kipindi hiki ambacho ni cha kidigitali. Kwa hiyo mwaka huu wa 2024 tumeweza kufanikiwa kupata cheti hiki cha kimataifa baada ya kuwa sasa tumecomply ile miongozo yote ya SADCAS ambao ndio wakaguzi wakuu na ndio wanaotunukia hivi vyeti vya itibati kwa upande wa maabara. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata cheti hiki ambacho sasa kitatuwezesha sisi kuwa watu wa kimataifa zaidi, kwa sababu tumechunguzwa kimataifa, tumecomply zile rules na regulation za kwao, na kila kitu chetu ni cha kimataifa, mashine za kimataifa, majibu nayo ni ya kimataifa, kwa sababu hata mazoezi yao ya kimataifa tuliweza kuyafaulu vizuri.
8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.